Somo la kitabu cha Danieli. Mawaziri na maamiri walikusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao Na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia: amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: msifuni na kumwadhimisha milele.
Msifuni na kumwadhimisha milele.
Umande na sakitu muhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Jalidi na baridi muhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Barafu na theluji muhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Kiitikio: msifuni na kumwadhimisha milele. Usiku na mchana muhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Weupe na giza muhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Kiitikio:
Msifuni na kumwadhimisha milele.
Umeme na mawingu muhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Dunia na imuhimidi Bwana, imsifu na kumwadhimisha milele. Kiitikio:
Msifuni na kumwadhimisha milele.
Shangilio. Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, Na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari.
Mama Maria, Mama yetu mwema, Mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu. Salamu mama. Ewe Mama Maria, Mama yetu mwema, Mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu. Salamu mama yetu mwema, Mama yetu Maria, sisi tunakupenda, tunakupenda sana.
We Mama Maria, Mama yetu mwema, Mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu. Salamu mama. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tuadhimishe misa hii kama tendo la shukurani kumshukuru Mungu kwa yote tunayoendelea kuyafanya, lakini pia tumkumbuke na kumwombea Mama Maria Mkesi ambaye ni mgonjwa, ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa CPT hapa Tanzania. Tumwombe Mungu pia tujalie mito mitakatifu katika kanisa letu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba uamshe ari ya waamini wako ili kwa kushiriki kwa bidii zaidi katika kazi ya ukombozi wapate kwa wingi zaidi tiba za huruma yako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Somo la kwanza linaonyesha jinsi Mungu anavyowapigania watauwa wake, watu wanaomtumainia na kumtegemea Kwa maneno mafupi sana tunaweza kusema yale maneno mawili kutoka Zaburi 37 inasema, wokovu wa wenye haki una Bwana. Na pia Habakuki sura ya 2 aya ya 5, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kama vile huyu mtumishi wa Mungu Danieli alivyomtegemea, ndivyo alivyompigania na wale watu wabaya akawasambaratisha. Katika Injili tumesikia mambo ya mwisho na kuja kwa ufalme wa Mungu. Matukio haya yatukumbushe kuwa yote tunayoyaona katika ulimwengu huu yote yanapita, lakini la muhimu tuzingatie zaidi mambo ya kiroho. Ishara na alama za ulimwengu zitaleta hofu katika mataifa, lakini hizo zinatukumbusha tu kwamba imetufaa tujiandae kiroho, wala tusisitushwe, tuwe macho na tuwe tayari katika kukesha kwetu katika imani na matendo mema. Tungejiuliza tu swali hili ambalo Shakespeare aliandika, je, Mungu angehukumu leo hivi nilivyo mimi, mambo yangekuwaje? Je, Mungu angehukumu leo hivi nilivyo mimi, mambo yangekuwaje? Lakini tunaona kwamba huruma ya Mungu, upendo wa Mungu na msamaha wa Mungu vinakuja kwetu kadiri ya mapenzi yake. Basi tumuombe Mungu atupatie moyo wa hekima, tuwe macho na tukeshe katika imani na tujiandae. Tumsifu Yesu Kristo.
Toa ndugu, ndugu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe,
Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Wiki nzima Bwana Yesu amekulinda vema. Kujifikiria.
Toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, pokea vipaji hivi takatifu uliotuamuru tukutolee kwa heshima ya jina lako, utuwezeshe kuzitii daima amri zako, ili kwa njia ya dhabihu hii tukubalike mbele ya huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi.
Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake,
Alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema,
twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na Askofu Mkuu Yuda Ruwaichi na msaidizi wake Henry Uchamungu na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, waponye, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuhurumia sisi sote, ni pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu,
unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia hatima lenye heri Na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Ni Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, atu imani ya kanisa lako, upende kujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Ulijifanya mtu ili utukomboe, ukafa msalabani, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria,
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba usiwaache kamwe watengane nawe hao uliowajalia kushiriki kwa furaha umungu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
E Maria.